Leo tunaenda mbali. Leo tutazungumzia namna ambavyo picha mjongeo za ngono zinavyoteketeza akili, roho na mwili. Historia ya pornography ni ndefu zaidi ya mitandao. Kwa mujibu wa British Museums, michoro ya kingono ilikuwepo kwenye kuta za mapango ya kale zaidi ya miaka 30,000 iliyopita. Lakini filamu ya kwanza ya pono ama picha mjongeo ya kwanza ya ngono ilirekodiwa mnamo mwaka 1896 huko katika nchi ya Ufaransa, ikijulikana kama Le Coucher de la Mariée, ikimwonyesha mwanamke akijivua nguo chumbani. Teknolojia haikuchelewa kuingiza mwanga wake kwenye giza. Leo hii sekta ya pornography ni miongoni mwa biashara kubwa zaidi duniani, ikikadiriwa kuingiza zaidi ya dola bilioni 97 kwa mwaka. Zaidi ya video 28,000 za pono hupakuliwa kila baada ya dakika 5, na takwimu zinaonyesha zaidi ya asilimia 25 ya utafutaji wote wa mitandao duniani inahusiana na maudhui ya ngono. Kampuni maarufu ya Pornhub peke yake hupata zaidi ya watu milioni 130 kwa siku. Mwaka 2022, utafiti uliofanywa na Covenant Eye pamoja na Barna Group ulionyesha asilimia 94 ya wavulana na asilimia 62 ya wasichana huanza kwa kuangalia video za ngono kabla ya miaka 18, na mmoja kati ya wanaume watano huwa na uraibu wa video za ngono. Wanaume huathirika zaidi, lakini ongezeko la wanawake linaripotiwa kila mwaka, hasa kati ya umri wa miaka 18 mpaka 30. Asilimia 85 ya wanaotazama video za pono mara kwa mara wanaripotiwa kuwa na hisia za aibu, huzuni au kujichukia baada ya kutazama. Pono huchochea ubongo kutoa kemikali ya furaha inayofahamika kwa jina la dopamine, ambayo ni tofauti na ile inayotoka wakati wa mapenzi ya kweli. Pono humuweka mtu kwenye mtego wa overstimulation na mwishowe hupelekea matokeo mabaya katika ubongo kama kupungua kwa uwezo wa kushiriki mapenzi halisi, kupungua kwa motisha ya maisha, kutojistahi na kujiona mtupu, kukosa hamasa ya kazi, elimu na mahusiano. Mtaalamu wa neuroscience anayefahamika kwa jina la Daktari William Struth alisema pono huchonga njia mpya kwenye ubongo kama mto unavyokataa miamba na hatimaye huunda uraibu wa maisha. Kwa upande wa kiroho, pono huvuruga mtazamo wa kiungu kuhusu mwili, na hii imeonyeshwa katika Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18 mpaka wa 20. Mtume Paulo aliandika akisema, ikimbieni zinaa, mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu na si mali yenu wenyewe. Na Mathayo 5:28 inasema, kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Mara nyingi walio kwenye mtego wa kutizama video za ngono huishi kwa aibu ya kiroho, kukosa maombi na hatimaye kutengwa na amani ya ndani. Utafiti uliofanywa na Cambridge University mwaka 2021 unaonyesha ya kuwa watu wenye uraibu wa video za ngono huhatarisha kubadilisha gray matter ya ubongo. Sasa gray matter ni nini? Ni sehemu ya ubongo yenye seli nyingi za neva ama neurons, na ndiyo sehemu inayohusika na fikra, kumbukumbu, hisia, uamuzi na udhibiti wa misuli ama motor control. Kwa ufupi, gray matter ni kama kompyuta yenyewe ya ubongo. Ndani yake ndipo kuna vichakataji vya akili na uwezo wa kuchanganua mambo. Mfano halisi ni kwamba fikiria gray matter kama mishipa ya ubongo inayobeba akili yako. Kadri mtu anavyozidisha kuangalia pono, baadhi ya maeneo hayo hulegea na hata kupungua, sawa na kompyuta inavyopoteza baadhi ya mafaili muhimu na kuanza kucorrupt. Utafiti uliofanywa na Journal of Sex wa mwaka 2020 unaonyesha ya kuwa wanaume wanaotazama pono mara kwa mara wanapunguza emotional intimacy katika mahusiano yao. Ingawa pono haihusishi kugusana kimwili, madhara yake huonekana moja kwa moja katika miili. Pono huvuruga usingizi na kuleta tatizo la erectile dysfunction hata kwa vijana wenye umri wa miaka 20, na pia husababisha kupungua kwa kinga ya mwili kutokana na msongo wa akili wa kudumu. Kwa sasa picha chafu pamoja na picha mjongeo za ngono hupatikana kwa kuswipe tu kwenye simu. Application, VPN ama Virtual Personal Network, AI generated porn ama deepfake vimeleta zama za porn on demand na hakuna mtu salama bila mipaka. Lengo si kukufurahisha, ni kukufanya urudi tena na tena hadi uwe mteja wa maisha. Wanasayansi wa tabia wanaiita hii ni digital addiction loop, mfumo unaokufanya uhisi furaha bandia kisha kukwama kwenye huzuni halisi. Wanasayansi wanasema ubongo wa mwathirika wa matumizi ya madawa pamoja na pombe unafanana sambamba na ule wa mtu aliyeathirika na video za ngono. Utafiti uliofanywa na American Psychology Association ama APA imetoa ripoti ya kwamba pornografia inaongeza migogoro ya ndoa, utendaji mbovu kazini na upweke wa kudumu. Kwa hakika pono ni sauti ya kimya inayoiba utu wa mtu taratibu kama ukungu. Lakini kuna tumaini ya kuwa watu wanaoacha kutizama picha pamoja na video za ngono, basi hali yao ya kimwili na kiakili huanza kujirudi taratibu. Kwa kujua ukweli huu na elimu hii, tunajenga kizazi kinachochagua heshima badala ya tamaa. Usiweke miili ya watu akilini mwako, weka utu wao moyoni mwako. Jina langu ni Wycliffe Peter, asante.